Amani, vita havitakosa kuja, lakini utaona siku nyingi ni za uzima kwako.
But peace. Fights will come, but so many days are of good health every day.
Siku nyingi mtu wa amani rohoni mwake, utaona biashara zake zinaendelea,
One who has peace in his heart. You see their businesses are working out.
anamtolea Mungu kwa furaha moyoni mwake, akijua anatumikia Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Jakobo.
They are giving out to God with happiness in their hearts, knowing that they are serving God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Alisema leteni zaka kamili na shukurani na jenge makanisa.
He said, you bring full tithe and construct churches.
Haleluya.
Hallelujah.
Anafanya hivyo kwa amani kutoka ndani ya roho yake, katika uchache, katika wingi.
He's doing that peacefully from deep down his heart, in the little or the plentifulness.
Lakini unapofika mahali unaona unapoteza,
But when you feel you're losing at some point,
basi kama ulikuwa wapoteza, mbona ulikuwa ukiona baraka?
if you're losing, how comes you're being blessed?
Kama pale kwanza kutumika kwako ilikuwa wapoteza, hutumikii Mungu, watumikia watu, mbona ulikuwa ukiona kufanikiwa?
If in the beginning you are losing when you're serving, you're not serving God, you are serving people, how comes you are successful?
Na tangu uchukizwe useme natumikia watu, mbona fedheha zimekuja?
And when you're offended and you're saying you're serving people, how comes dismays have come?
Kuonyesha umeacha Mungu, umeingia uchungu, una neno na mwingine.
Because you've forsaken God, you've got into bitterness and people having things against another.
Rudia Mungu.
Run to God.
Anasema ukinirudia nami nitakurudia.
He says when you return, he will return back to you.
Nitakurudia.
He'll return.
Muwe werevu.
You should be good.
Shetani ni muongo kwa jina la Yesu.
The devil is a liar in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Unazira mkeo wa mwacha njaa, utaona biashara zinadidimia, maana umeingia shina la uchungu.
You're boycotting your wife and leaving her hungry. You see your businesses are going down because you've got to the bitterness.
Wasema yeye ni shetani, alisha shetani mimi.
You're saying that she's a devil.
Oh. Ulipokuwa wamtunza na kumtendea mema, kama ilikuwa walisha shetani, mbona Mungu alikuwa anakufanikisha?
When you're taking care of her and doing good, if she was a devil, how comes God was prospering you?
Maana ulikuwa unatenda tendo la kupenda mwingine.
Because you're doing the act of loving another and you're fulfilling the word of loving your wife.
Watimiza la Mungu linasema penda mkeo. Leo umeingia uchungu wa muita shetani, hata wamwacha njaa.
Today you're calling her a devil and you're leaving her go hungry.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona wadidimia,
You'll see you're going down.
maana moyoni mwako umeingia chuki, umeingia vita.
Because in your heart you have fights and bitterness.
Utaona unatiwa gerezani.
Then you'll now be imprisoned.
Haleluya. Maana umeacha la Mungu.
Hallelujah. Because you've forsaken the word of God.
La Mungu linasema tuwatendee watu wote mema, hata wale waovu, hata wale wabaya.
The word of God that says we should do good to all people, even the evil one or the bad ones.
Tuwatendee mema, tusilipize mabaya kwa mabaya.
We should do good and not pay vengeance.
Ukisoma Warumi 12, Warumi 12.
When you read Romans 12, Romans chapter 12, hallelujah.
Haleluya. Anza mstari wa 17 uendelee.
From 17,
Haleluya.
hallelujah, hallelujah.
Haleluya. Ndio mchunge sana shina la uchungu lisiinuke ndani mwako.
So you should be very careful for the root of bitterness not to spring up in you.
Upende watu wote, hata wale wanaokutukana.
You should love all men, even those who insult you.
Mtu mwenye roho wa Mungu anapenda watu wote, tena kutoka ndani ya roho yako utakuwa salama siku zote.
One who has the Spirit of God will love everyone from deep down their souls. You'll be safe all days.
Lakini ukiingia chuki na uchungu, unaitwa umehuzunisha roho wa Mungu.
But when you get into bitterness, then you've grieved the Holy Spirit of God, the one who prospers people's businesses.
Yule afanikishaye watu kwa biashara zao, ukiingia vita na mkeo umemhuzunisha huyo.
When you fight against your wife, you've grieved the Holy Spirit, the one who prospers people in their farms.
Yule afanikishaye watu katika mashamba yao, unapochukia mumeo na kuingia uchungu naye, umehuzunisha roho wa Mungu yule afanikishaye.
When you hate your husband and get into bitterness, you are grieving the Holy Spirit that makes you prosper.
Una biashara ya mahamuri, utaona unaenda simama nayo, hakuna mtu anakuja nunua.
You have a business that doesn't work out.
Maana umeyakaranga huku una vita na mumeo.
You've prepared your dumpling, but you're having fights against your husband.
Na wale wateja kuhimizwa kuja kwa sanduku lako, ni Mungu awahimize kuja huko.
And the customers, it's God who asks the customers to come to your place.
Na kwa sababu una uchungu na mumeo, yule Mungu achungaye wateja, endeni pale, umemhuzunisha.
And because you're bitter against your husband, you have grieved the God who brings customers to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona wanaenda kwingine.
You'll see they're going to another place.
Unarudi na maamuri yako kichwani.
And you'll go back with your dumpling.
Ni nini leo? Leo watu naonekana wameshiba na chapati ndio.
Oh, it seems today people are filled.
Ni uongo.
It's a lie.
Maana Mungu ndiye afanikishaye, si kwa uzuri wa maamuri yako, maana yanapendwa muno.
It's God who prospers. It's not by the goodness of your dumplings, or maybe you're putting honey in them.
Maana unayaweka sijui asali. Ni Mungu anakufanikisha, maana nawe watenda ya Mungu amani.
It's God who prospers you because you're putting peace in God.
Watoka nyumbani mwako na sanduku lako la samaki ni la maamuri, huna neno na mtu.
You are coming out with all the fish and you have nothing against anyone.
Hata mume amekutukana una amani naye.
Your husband has insulted you, but you have peace.
Sasa ile amani ile roho za watu nazo, unapoweka sanduku lako hivi kwa sababu una amani tangu nyumbani mwako, na mtu wa kwanza ni mumeo, ni mkeo, watu nao wanapewa amani, wanakuja sanduku lako.
So that peace, the spirit of people, when you put your things, because you have peace from your home place, and the first person is the wife or husband, then people will have peace.
Ehe.
Amen.
Nifungie yule na yule na yule.
Okay, close this, tie this for me, and that.
Hata umekuja saa 2, saa 3 umerudi nyumbani tayari.
You've come at 8, by 9 you've gone back home already.
Ile amani ile ndio Mungu ile.
That peace is very important.
Ndio biashara zetu zitaendelea.
That's when our businesses will go well.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani.
Peace.
Tusomee hapa.
Read for us.
Msimlipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini, kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa, mlishe; akiwa na kiu, mnyweshe. Maana ufanyapo hivyo, utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema.
Recompense to no man evil for evil. Provide things honest in the sight of all men. If it be possible, as much as lieth in you, peace be with all men. Dearly beloved, avenge not yourselves, but rather give place unto wrath. For it is written, vengeance is mine, I will repay, saith the Lord. Therefore, if thine enemy hunger, feed them. If he thirst, give him drink. For in so doing thou shalt heap coal of fire on his head. Be not overcome of evil, but overcome evil with good.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hivyo Mungu wetu.
That's what our God says.
Msimulipe mtu ovu kwa ovu.
You should not pay for evil with evil.
Muangalie yaliyo mema machoni pa watu wote.
You should see what's good before other people's eyes.
Yaliyo mema kwa watu wote.
What is good before people?
Ni mwanao, ni mkaza mwana, ni mama vyaa, ni mume, ni mkeo, ni tajiri, ni mwajiriwa.
It's your child, it's your daughter-in-law, your mother-in-law, your husband, your wife, your boss, your employee.
Yaliyo mema kwa watu wote.
What is good in all people.
Haleluya.
Hallelujah.
Usilipize mabaya kwa mabaya, ndipo utaitwa mwana wa Mungu.
You should not pay evil with evil. That's when you'll be called a son of God.
Tendaye baya we tenda mema, kutoka ndani ya roho yako, si hila za hapa mdomoni tu, si kucheka kwa hapa mdomoni tu, si karibu za hapa mdomoni tu, karibu karibu, na huku moyoni wasema na mtu huyu na watu hao wenye hodi hodi kwa watu.
When they do evil, you do good. From deep down your soul. Not just guilily with your mouth, or just laughing pretendingly, or just welcoming. And in your heart you say, this person and these people who are always knocking.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoka ndani ya roho yako.
From deep down your heart.
Utoacho utoe kwa moyo mkunjufu,
Whatever you give, give it out willingly.
usione kama unanyang'anywa.
Don't feel that it's been taken away.
Haleluya.
Hallelujah.
Watoa zaka yako kwa moyo mkunjufu, watoa sadaka yako kwa moyo mkunjufu, ukijua natumikia Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka wa Yakobo.
You're giving your tithe willingly. You're giving everything willingly. Knowing you're serving the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Sadaka yangu ikaangalie mayatima.
Your arms to take care of the orphans.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona natumikia Mungu si wanadamu.
You're serving God and not man.
Haleluya.
Hallelujah.